Kunywa pombe sio dhambi, kuoa wanawake wengi sio dhambi, kuvaa mke mmoja dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwamba kuwa na usigeli
Kumwacha mke wangu, kumpa talaka mke wangu Kwa ajili ya usigeli.
ni baraka. Ni baraka kama hajakupa usigeli unapiga chini.
Ehe. Ehe.
Dogo dogo ni halali.
Kwa sababu ya usigeli kwa mujibu wa Biblia anaitwa kijakazi.
Ehe. Eh. Ehe.
Kijakazi.
Kwa hiyo kijakazi ni msaidizi wa mama kwenye tendo la ndoa.
Ehe.
Ndio maana Ibrahimu alimtafuna usigeli.
Ehe.
Pala kapata mtoto.
Baraka Ismaili.
Ehe.
Wewe mtoto nasikia wewe.
Ehe.
Njoo nyumbani kwako.
Yakobo aliwatafuna mausigeli wawili. Na akatafuna mtoto dada yake. Hata ukiona shemeji yako
Ehe, ehe.
Sasa mjomba, huu msalaba wako mkubwa sana. Umeandika maneno gani hapa?
Hapa ni jina langu Nabii Tito.
Nabii Tito. Kwamba unashauri wake zetu tuwe na tembea na usigeli.
Ukikaa na usigeli bila kutembea nao unapata laana.
Sasa kanisa lako uko peke yako, mpo wangapi kanisa hili?
Ni kanisa la walevi tuko wengi.
Kwa kunywa pombe.
Kama unywi pombe uingii.
Kanisa lako wapi nije nishiriki? Napenda sana bia.
Tuko Ng'ong'ona.
Ng'ong'ona. Nikija bia zipo.
Hebu washa gari hapo.
Ukija unatoa
Inakuwa lini misa?
Nakuja Nikija
Jumapili.
Ijumaa jioni.
Nikija Ndio.
Unatoa 12,500. Unapewa bia 5.
Bia 5.
Unaingia nazo, mkishakunywa mkilewa ndo ibada inaanza.
Watu wanakuwa wamevaa nguo wamevua.
Tumevaa bwana.
Wamevaa nguo.
Kwani kijana hosi.